Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye dada yetu Intifadha Bashir, japokuwa leo hataangazia masuala ya ndoa, atatuangazia masuala mengi kuhusiana na afya. Na katika awamu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaangazia swala zima la caregiving. Wanakuambia kwa Kiswahili ni kutoa huduma, lakini tunataka kufahamu ni kutoa huduma wa aina gani? Maana kutoa huduma kuna aina nyingi tu. Unaweza toa huduma katika maofisi ya kadha wa kadha, lakini tunataka kuangalia kwa nini ikapewa jina special ya caregiving. Haswa tunataka kuangalia ni sehemu gani ambayo yeye ameweza kubobea katika swala zima la caregiving, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu tena.
Asante sana.
Japo leo hatujakuja katika masuala ya ndoa. Najua tumeingia katika swala zima la afya.
Suha.
Na naamini afya ina ustawi wake haswa kwa sisi, ima ni vijana ama ni wazee.
Ndiyo, ndiyo.
Na katika swala zima la leo naona tunaangazia swala zima la caregiving, ambapo sasa tunataka kufahamu ni nini haswa hii caregiving.
Ndiyo, ndiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nafurahi kuwa hapa kuweza kuona that tunaweza tukafit in katika nyanja tofauti tofauti.
Alhamdulillah. Mbalimbali.
Yeah.
Wanakuambia kila mtu unaposoma hata shule jitahidi usisomee kozi moja, kwa sababu unaweza toka nje ukajikuta umekuwa mpishi badala ya kuwa mtangazaji.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Na by the end of the day huwa nasema zile different professions ambazo tuko nazo zinaitwa yani it's part of wanaitaje, kuna there's a term that they use, they are community helpers.
Naam. Ndiyo.
Yes, being a community helper, that means every profession iko na umuhimu wake katika jamii. It's like profession zote ni sisi tumeishikilia jamii yetu.
Naam.
Ikiwa huyu ambaye anafanya usafi atadondoka, then inamaanisha udaktari, wanahabari wote utakuwa affected.
Ndiyo. Naam.
Tusipokuwa na wanahabari pia balance katika community haitakuwepo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kila mtu katika nyanja yoyote ambayo upo, you are important and you're worthy.
Naam.
So leo alhamdulillah nimekuja katika a different capacity ya caregiving and this is something that nimetrainiwa.
Naam.
I am a certified caregiver ambaye unaweza ukajiuliza caregiving ni nini?
Ndiyo.
Caregiving in a nutshell is just offering support and care to somebody else. Kumsaidia mtu au yani kumsaidia mtu kwa vitu ambavyo yeye siku zote anaweza kuzifanya, lakini hapa unaenda kumsaidia ili aweze kuzifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Usually tunasema it's offering support for the ADLs, zinaitwa activities of daily living. Zile vitu ambazo unafanya kila siku, kula, kuoga, kutandika kitanda, kupiga mswaki, kwenda haja, everything that wewe unaweza ukajifanyia, inafika pahali mtu mwenzako hawezi.
Kwenda msalani, naam. Hawezi.
Kwa hiyo wewe sasa ndio caregiver ambaye sasa uta step in ili uweze kumsaidia yeye kufanya vile vitu vyake vya kila siku. Na kwa wale ambao tunafanya caregiving kwao ni kwa mfano wagonjwa, yule ambaye hajiwezi kabisa, both conscious na wale wako unconscious. Kuna wazee, kwa sababu tunaambiwa the more you age it's like you're going back, unaenda kuwa mtoto.
Ndiyo. To the childhood. Naam.
Unaona, so uzee pia unakuja na mambo yake mengi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo hawa watu wanahitaji kusaidiwa.
Wengine unakuta wamepoteza nini, wamepoteza fahamu zao nini.
Fahamu, exactly, you see. Ahe. Alafu sasa kuna wale ambao they are differently abled. Ya mtu mwenye disability maybe hawezi kuona, hawezi kusikia, hawezi kutembea.
Kweli. Ndiyo.
Okay, so that's where a caregiver comes in. And katika definition pia caregiver, mie napenda kusema that we are all caregivers by default. It's just that kitu ambacho kitakutofautisha wewe na mimi ni kuwa mimi nimeenda nika train how to be. But generally even without the training, angalia akina mama zetu.
Kweli.
They take care of the children, they take care of the house, they take care.
Ama unakuta labda ukiwa nyumbani, labda mzazi wako ni elderly na hujasomea hiyo course.
Yes.
Ndio, lakini utakuta kuna mzazi inafika umri mwenye hajiwezi, hawezi kuinua kitu, hawezi labda enda msalani, inabidi sasa kuwe na kama ni mtoto wa kike yuko na mama ni wa kike, inabidi amsafishe.
Hajiwezi, ndio. Ndio.
Niliwahi ona hiyo na marehemu babu yangu, haswa wajukuu zake wa kiume walikuwa wakimfanyia, Mungu amrehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ndo nakwambia ndo kama uhalisia, ukiwa nyumbani lazima uhakikishe ya kwamba pia unakuwa unaangalia watu.
Ndiyo, ndiyo. Sasa hata kama hautamwangalia mtu ambaye ni mgonjwa, tuseme kama mama zetu, kwa wao ndo watasimamia nyumba.
Pia they're offering care, you see.
Kweli, kweli.
Now, hebu angalia kama kuna uzito wa wewe kuangalia watu ambao ni wazima, hawana ugonjwa wowote.
Ndiyo.
Kunakuwa kuna uzito fulani, unachoka sometimes, mentally pia unakuwa exhausted na nini.
Kweli. Ndiyo.
Now let's flip it a little bit. You're taking care of someone ambaye ni mgonjwa, hajiwezi, inakuja na challenges zake, okay?
Ndiyo. Hawezi inuka kitandani sana.
Haya, tuangalie labda unamwangalia mzee, tumesema wanakuja na issues kama dementia, Alzheimer's, wanakuja na issues nyingi.
Naam.
Hebu imagine wewe kama caregiver, how are you supposed to handle it? Haya, unamwangalia mtu ambaye ana disability, sio rahisi kwa wewe ndio utakuwa macho yake, wewe ndio utakuwa masikio yake, wewe ndio utakuwa, it's not easy.
Hapo sasa. Si rahisi. Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Now that's where the training comes in. Sisi kama tuki step in as caregivers, kuna zile techniques ambazo tumefunzwa za kuweza kumwangalia huyu mtu professionally. Ikiwa labda wewe ndio unamuosha mgonjwa wako kila siku, nikistep in kama caregiver nitakuja nimuoshe vile vile, but kuna vitu ambavyo mimi nitavifanya ambavyo vinafanya ile kazi inakuwa rahisi.
Rahisi. Naam.
Alright? It's just the technical know-how. Alright? Haya, tukiangalia labda mtu ana vidonda na nini, kuna mambo ya infection, labda mtu hafahamu that unajua nini, hufai kumshika huyu.
Kweli.
Na sasa mimi kama a certified caregiver nikiingia ndani, I know how I'm supposed to handle mtu huyu ambaye ana maradhi fulani. Kwa hiyo it's just ni ile katika kusaidia tu. Alright?
Kweli. Na kabla tuendelee, dada Intifadha, kuhusiana na swala zima la wewe mwenyewe, utueleze kwa nini nini ambacho kilikupa moyo mpaka ukaamua ufanye.
Sasa Ndiyo.
Maana naamini kuna mtu anataka kufahamu kuhusiana na caregiver, lakini ukiangalia ni kwamba yeye mwenyewe atafikiria mimi naanzaanzaje, na kuna mwingine akienda hospitali ama aone tu mgonjwa ame nini mahali anasikia a mimi siyawezi, kama caregiver ndo hii basi sifanyi, acha nikae nayo.
Yes. Ilianzaanzaje? Ah, siwezi. Ndiyo. Wacha ikae. I know. I know.
Sasa ni kipi ambacho kilikupa moyo wewe mpaka kikakupa msisitizo kwamba mimi Intifadha Bashir naamua leo naenda kufanya caregiver?
Ndiyo.
Labda uko na experience ama kuna kitu ulipitia nyuma kutoka kwa mtu ndo ukasema mimi acha nifanye kazi.
Yes. Yes. Kabisa kabisa, lazima kuwe kuna kitu ambacho kimekusukuma ili you decide to do this.
Naam.
Professionally mimi ni mwalimu pia wa chekechea.
Mashallah.
So kitu ambacho kilinifanya nikawa caregiver ni my younger brother, mdogo wangu alipatikana na ugonjwa wa epilepsy, kifafa. So ilimshika for quite some time and then in 2019 alikuja Nairobi kukaa na mimi. So I knew that ana kifafa, nishawahi kumuona vile akipata seizures anakuwa vipi, lakini sikuwahi kukaa naye kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa nyumbani.
Ndiyo.
So this time alikuja kukaa kwangu for tulikuwa na yeye nyumbani for 7 months. And during this time I got to experience what it is mtu kupatikana na zile seizures za epilepsy. So I remember it was very difficult for me because kwanza kumuona katika ile state, mtu akishikika na seizures, it's not a very good thing kumuona mtu akiwa katika ile hali, and there is absolutely nothing you can do.
Kweli, kweli. Maana kuna mwingine unashtuka moyo hujui ufanye nini.
Uju exactly, you see, you're always anxious.
Ndiyo.
And then for my brother, triggers zake zilikuwa za ajabu. Yani mnaweza kuwa mnakaa hivi mnaangalia TV, kukawa maybe people are shooting at each other, Mahdi atashikika. Ikiwa the sound is very loud, Mahdi atashikika. Ikiwa labda stima zimepotea zimerudi and then the nini is blinking, Mahdi atashikika. Mahdi akiwa na njaa anashikika. Mahdi akiwa na stress anashikika. Mahdi, yani my brother alikuwa anashikika hapa na hapa.
Hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa.
So una imagine what that does.
Kweli.
Alright? So ile hali it really took a toll on me.
Maana ingekuwa mtu mwingine tuseme kama wewe umekaa na yeye kwa miezi kadhaa, lakini ingekuwa mtu mwingine akamwambia acha nitoe mregeshe nyumbani, maana mimi siyawezi.
Ndiyo, but sasa you cannot run away from this is the life, okay?
Kweli.
Na hata pia nikisema nimrudishe nyumbani, mama pia, it takes a toll on her.
Kweli.
So it became very, very difficult. I remember I never used to sleep because Mahdi angeshikika usiku akiwa amelala, so I had to be there for him. Okay, akitoka nina stress, yuko wapi huyu? You know, what if ameshikika barabarani, labda ameshikika kwenye gari, you know it.
Kweli.
I remember it was very difficult for me. Nilikuwa na plants nimezi hapo nje kwenye balcony yangu. To know that this thing really took a toll on me, nilisahau hata I never used to water the plants. Like mentality yangu yote ili switch, my life switched completely.
Ilivuka siku ingine.
Yani ilikuwa Mahdi kama hayupo ndani ya nyumba sina amani, na hata akiwa ndani ya nyumba bado sina amani, kwa sababu anaweza akashikika muda wowote.
Una wasiwasi. Ndiyo.
So katika kujua how to take care of him, I bumped into an organization inaitwa Youth on the Move, iko Nairobi West. Wao they deal with epilepsy. So na wako na support group whereby you meet once a month, watu wale ambao wako na watoto wenye epilepsy, ama kama unamwangalia mtu wa epilepsy, you just sit down and exchange thoughts.
Ndiyo.
Unasema mwezi wako umekuwa vipi, what challenges are you having, wale ambao wanahitaji dawa, wale wanawasaidia kupata dawa za watoto wao. So I attended one of the sessions. Tena nilienda with my brother Mahdi.
So tulivyofika Nairobi West tukakaribishwa vizuri. So when everybody was introducing themselves, unakuta mama mmoja anasema, "Mimi mtoto wangu ana epilepsy na ako na cerebral palsy." Mwingine anasema, "Wangu ako na epilepsy na ako na hivi hivi." Yani situations zao zilikuwa worse than mine.
Worse than
Walivyofika nikauliza, "Hey Intifada, na wewe, who are you taking care of?" Nikasema, "This is the one I'm taking care of." Everybody was like, "This one? He's the one who has epilepsy?" Like, yani I felt like I am in the wrong place because kila mtu pale alikuwa anaona mimi ni afadhali, situation yangu ni afadhali. But in the real sense, despite wao kuona mi niko na afadhali, bado it's taking a toll on me, ina uzito kwangu.
Wewe mwenyewe unajua kwa nini Kabisa.
Ina uzito kwangu kwa sababu nilikuwa sijui first aid nimfanye nini, kwa sababu kuna a lot of misconceptions ama watu hawana ile awareness. Mtu anakwambia, "Oh, mtu akishikika na epilepsy mwekee kijiko kwenye mdomo."
Mara sijui ukisikia mara utakuta wanakwambia kwamba mtu akiwa na kifafa hafai kuwa karibu na moto.
Na mtu, exactly, there's a lot. Sasa hizi zote zilikuwa kwa kichwa yangu. Hata yeye Mahdi mwenyewe mgonjwa alikuwa ajui, hajielewi. So it was a very awakening moment for me. So nilivyofika pale nikapewa mpaka booklet ya epilepsy, nikafundishwa huyu akishikika fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama ile time ya seizure, hakikisha vitu zote, hakuna kitu karibu, kwa sababu unaona kunakuwa na movement ya kichwa, anaweza akajigonga, weka pillow, usiweke kitu ndani ya mdomo wake, mgeuze ili mate asirudi ndani, anaweza akachoke, and just let him be.
Movements.
Ile seizure ikishaisha, maisha yake yanarudi kawaida. So ilinisaidia sana because sasa niliacha kupanic tena because I knew, okay, akishikika anafaa tu ku make sure vitu zime na akishatulia anarudi kawaida.
hivi,
You see, sasa nikaenda for therapy as well, nikafundishwa how to let go. So nilikuwa therapist wangu aliniambia, "Okay, you can only control what is with you." Like akiwa nyumbani, kwa sababu uko pale utafanya moja mbili tatu, but ikiwa hayuko karibu na wewe, let it go, mwachie Mungu, sababu yuko mbali na wewe. Sasa the fact that you're always stressing all about it. Sasa that was 2019. Then in 2021 I learned about this course ya caregiving and I was like, "Oh, Kumbe ipo, like I can actually go and train and I can even work at a hospital."
kumbe iko.
So nilivyosikia about this course nikajoin Ujuzi Fursa Africa. That's where I trained. So nikaenda for the training for 3 months and then one month nikaenda attachment hospitali. Nilienda Nairobi Spinal Injury Hospital. Kule ilikuwa ni hospitali ambayo ya watu ambao wamepata spinal injury, like watu katika lugha ya mtaani wanasema people who are vegetables, like somebody who does not move at all. So once you ukiumia spine, that means a lot is affected on your body. So unakuta watu wa aina nyingi, mtu yuko kitandani amekaa hospitali for 6 months, 7 months, hawezi Kumove, hawezi.
Yuko pale pale.
Sasa wewe unamfanyia kila kitu. Tulikuwa tunawaosha, tunawachange diaper, tunawafeed, tunawatoa, tunawapeleka exercise, tunawapata, you see. Then I was like, after nimemaliza attachment yangu nikasema, mimi alhamdulillah nimefaidika, nimepata ile knowledge. Kuna watu wangapi manyumbani wana wagonjwa, they cannot afford to go and train to be caregivers, but they need this knowledge. Then I started teaching these things in the community. That's what I do. So alhamdulillah nina shule Syokimau, naitwa Markaz Misbahul Huda. So kule tunakuwa every month tunakuwa na free sessions za watu, you can come and train pale Au naenda katika communities, okay, na natafuta watu, nawaambia mimi nakuja kuwafundisha.
Mashallah.
People come and I do these trainings for free.
Mashallah.
So ukija pale nakufundisha utamuogesha vipi mgonjwa, utamlisha vipi, utatandika vipi kitanda, ili wewe ambaye you are a caregiver pia ile kazi iwe rahisi kwako. Sababu mimi naelewa being a caregiver is not easy.
Not easy.
Maisha yako yote yanasimama.
Inataka moyo.
Alright, yanasimama. Nakumbuka ukiwa caregiver haumwangalii yule mgonjwa peke yake, labda ndani ya hiyo nyumba kuna mume, kuna watoto, Labda wewe mwenyewe uko shule, upo kazini.
Kweli, kuna watoto.
So like I step in to teach people how to do these things. Au pia kama hauwezi we mwenyewe kuwa caregiver, I can link you to caregivers who are already there. Like unataka caregiver, tupo wengi sana Kenya. Unaongea tu na mmoja, anakuwa yeye ndo anakuja anachukua responsibility ya kumwangalia mtu wako. Au kama sio hivyo, let me come to your house, let me teach you wewe kama wewe how to do it and make life easy.
Mashallah.
So that's what I do.
Mashallah. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu ni kama umeenda nyanja tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na ni kwa sababu umejua experience kupatia kitu fulani na kitu fulani inasaidia pale fulani. Ni kitu ambacho watu wengi wanapaswa ku emulate, yani kuiga. Ni wengi ambao wako tu ile tu wamekaa nyumbani, mtu hana cha kufanya, na kuna kitu ambao unajua inaweza kusaidia. Maana ukifuatilia wengi wanakuambia kazi ya caregiving ni kazi ambayo mashallah Ukiifanya vizuri, ukipata mahali pazuri, ni kazi ambayo inakuwa kama living vizuri sana.
Ndio. Yeah, inakulipa. Yes. Na maybe just to add on that, I remember there was a girl who came for training, na yeye alikuwa tayari anafanya, anamwangalia mzee ambaye alikuwa na dementia, na she has been doing it for 2 years. So when she learned about this course, akaja ananiambia yeye ni siku zote anamuogesha huyu mtu, but hakuwa anajua kuna njia rahisi ya kumwogesha, hakuwa anajua kuna njia rahisi ya kutandika kitanda, and she's been doing this for 2 years. Sasa hata amerudi kazini pale pale, but things have become easier for her as well. Pia tunaongea mambo ya mental health. Pia wewe kama caregiver, ni vipi uta make sure that your mental state iko stable, because unaweza kwenda kazini siku hiyo mgonjwa wako labda ulimwacha akiwa vizuri, leo umekuja amezidiwa, au ndo tunasema labda amefariki.
Kweli. Ndio.
How do you deal with that?
Kweli.
Wazee pia wana changamoto. Dementia is not easy because huyu ni mtu ambaye amepoteza memory.
Kweli.
Okay, leo anajua wewe ni nani, kesho ajue wewe ni nani. Kuna wengine wanapigwa, kuna wale wanatukanwa, but now wewe lazima mental state yako iwe itakuwa intact kuona huyu hayuko sawa.
Kweli.
Hata kama akinitukana najua si yeye, anahitaji huduma.
Unaelewa. Ndio.
Now that's where I come in.
Mashallah. Mashallah. Shukran sana Dada Intifadha.
Yes.
Naona tumeenda sana na ni kulingana na vile ilikuwa nimekukatiza kujua unafahamu nini na nini, lakini tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi.
Ndio, no worries, no worries. Okay. Khair inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye dada yetu Intifadha Bashir umeweza kufahamu nini haswa maana ya caregiving na umeweza kupata mawili matatu, na natumai pia utakuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na caregiving. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu maana ya ndani, haswa pia maana zaidi kuhusiana na caregiving. Caregiving ni nini? Na kupitia dada yetu Intifadha Bashir ameweza kutuambia mengi na mengi zaidi. Na katika awamu ya pili nadhani akona mengi ambayo ameweza kutuandalia na tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu Intifadha.
Afwan, shukran jazila.
Naam, karibu tena.
Haya, sasa tuko katika tumeshatoa definition ya caregiver ni nani, and I love carrying these things because nikienda kufundisha watu napenda sana wakiona pia illustrations. So katika definition ya caregiving tumesema ni wewe ni mtu ambaye una offer support ya activities of daily living. Zile vitu ambazo mtu wa kawaida anaweza kujifanyia, hiyo ni kujilisha, kujiogesha, kunini.
Ndio.
Wewe kama caregiver ni unamsaidia au unamfanyia kabisa yule ambaye hawezi kufanya hivi vitendo. Na si hivyo tu, kuna baadhi ya vitu vingine. Sema what are the most common caregiver tasks, okay? Kama ya kwanza ni medication reminder.
Ndio.
Wewe ndio unamwangalia huyu mgonjwa, kwa hiyo wewe ndio unajua dawa zake ni gani, wewe ndio wa kumkumbusha ameze dawa, sio eh?
Ndio.
Kingine ni provide companionship. Kuna tuseme wazee wetu, babu zetu na nyanya zetu, okay?
Kweli?
Sometimes they're very lonely. Okay, na nyinyi mmeenda kazini, hamwezi kuwa pale nyumbani, mnaweza mkatafuta caregiver akawa yeye kazi yake ni kukaa na bibi tu.
Kweli.
Sababu pia wanapenda kuongea sana eh.
Ndiyo, maana pia utakuta kuna sisemi nini nione, kwa sababu utakuta kuna watoto ambao kukaa na wazazi wao ni ngumu, ama kuna watoto yani utakuta kuna watoto wengine wenye hawataki kuwasikia wazazi wao.
Na Ndio.
Kuna mtoto mwenye labda anaona mimi anapigiwa kelele, anaamua mimi acha nimtafutie huyu caregiver atakuwa na mwenzake wa kuongea naye.
Ndio. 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 Ehe, wa kuzungumza naye kweli.
Naam.
Na pia wakizeeka hawa wazazi wetu, especially kwa wale ambao walikuwa wanaishi peke yao bila watoto, utakuta ni vigumu sana, hawapendi kwenda kuishi na watoto wao. Mtu yupo radhi akae kijijini peke yake kwake, au atakuja mjini kukutembelea baada ya siku mbili, ah, kuku zangu, nyumba yangu.
Kweli. Kweli. Hilo nalo ni kweli, maana nilishuhudia pia marehemu nyanyangu alikuwa na hiyo hiyo kitu.
Ndio. Ehe.
Mfano baba akimuita kuja ukae angalau kama ni siku kadhaa, ikishafika ni siku mbili tatu, nataka kurudi zangu shamba, na shamba langu la kulima nimeacha.
Yes. Ndio. So unaona sasa companionship, mnaweza mkamtafuta caregiver akawasaidia ili kukaa tu na bibi.
Naam. Naam.
Kingine ni provide transportation to appointments. Tumesema vile vile ukimtafuta caregiver pale nyumbani, huyu ndo ambaye atakuwa anampeleka mgonjwa wako hospitali, mzee wako sijui ampeleke kutembea, kuona majirani, kuna caregiver steps in, pia anaweza kafanya hiyo kazi. Nyingine ni personal care and grooming, mtu wa kumuogesha, wa kumbadilisha nguo, wa kumake sure that kama ni vidonda vinaangaliwa na nini na nini, alright?
Ndiyo.
Hiyo pia ni kazi ya caregiver. Nyingine, help with meal preparation. Kwa sababu kumbuka tunaangalia wazee, wagonjwa na watu ambao hawajiwezi, watu walemavu. Kwa hiyo inamaanisha kuna wale ambao meal plan yao ni tofauti. Unaweza ukatafuta caregiver ambaye yeye atakuwa anahakikisha mgonjwa wetu kama let's say ana diabetes.
Yeye chakula chake ni tofauti.
Ndio.
Okay, so huyu caregiver steps in to make sure that anakula vyakula ambavyo anastahiki, anampreparea chakula ambacho kinastahiki. Yani, you get my point, yeah?
Ndio.
Okay, another thing ni help with household chores. Okay, when you appoint a caregiver, kumbuka a caregiver is not a house help. Alright, katika capacity ya caregiver, this is not a house help. So the most chores that this person can do ni chores ambazo ziko directly connected na huyu mgonjwa au huyu mzee au mtu mwenye ulemavu. Kwa mfano, kumpikia, we do not expect apikie nyumba nzima. Yeye amekuja kumwangalia yule mtu wako. Kwa hiyo yeye ako responsible kwa chakula chake, nguo zake na pale anapolala, chumba chake, kila kitu ambacho kinamhusu huyu mtu ndio ambaye caregiver ana step in.
Kweli. Yake.
Na maybe hapa ni retaliate kidogo, niseme hivi: when you employ a caregiver, all respect, mimi nina respect kabisa kwa watu ambao ni house managers ama house helps, but kila mtu, nimesema katika jamii tuko na our community helpers, kila mtu ana nafasi yake. Ikiwa utamchukua caregiver ambaye let's say amekuja kumwangalia mzee ambaye ana dementia, tumesema matatizo ya dementia yanakuja na loss of memory.
Ndiyo.
Inamaanisha huyu mtu mzee wako huyu inabidi niwe naye bumper to bumper masaa 24, kwa sababu kwanza hajui yuko wapi, hajui ni kina nani, hajui kama anahatarisha maisha. Kama vile unaangalia mtoto mdogo, you have to be concentration yako inafaa kuwa kwa huyu mtu. Na umeemploy house help au umeemploy caregiver, bado umempatia kazi za ile nyumba na bado ana mgonjwa pale au mzee pale, hataweza. Utakuwa siku zote unakuja unasema wewe umwangalie.
Ikiharibika jambo unamlaumu.
Exactly. Kwa nini? Because this person is overwhelmed. Alright? So ukiemploy hata caregivers wengi watakwambia mimi nikija mi si house help. Why? Because I do moja, mbili, tatu, nne, tano. I am trained. So kazi yangu mimi niulizeni anything to do with mtu wenu, nitakuwa responsible for that person. Alright?
Naam.
Another thing ni help with shopping. Okay? Hizi ni za general ADLs ama general things that a caregiver does. Alright? Haya. Another thing that a caregiver is responsible for, kuna vitu zinaitwa vital signs. Alright? Like kwa mfano kama anaangalia mgonjwa wako, ni jukumu lake yeye kuhakikisha anaangalia well-being ya huyu mtu wako. Kwa mfano, kupima pressure. Alright? Kupima pressure, mimi kama caregiver naangalia labda mzee, lazima niangalie, ni monitor pressure yake leo ikoje. Labda ana shida ya pressure. Kwa hiyo either nitakuwa na ile machine ama kuna vile tu nitajua pressure imepanda ama pressure imeshuka.
Ndiyo, ndiyo.
I know what I'm supposed to do. Another thing ni kuangalia temperature. Alright? Labda nikuulize, ni jinsi gani utajua mtu temperature yake iko high ama iko low?
Wengine tushazoea ile wazazi wetu mpaka aje akushike paji la uso aangalie kama labda kuna temperature yako imepanda ama aone iko normal.
Ndio.
Sasa sijui caregiver nao wanafikia sehemu gani?
Ah, ndio hivyo hivyo tu, kwa sababu kitu cha kwanza kumbuka, tumesema mtu yoyote anaweza akawa caregiver, lakini kuna zile jinsi ambazo unaweza ukajua mtu temperature yake, body temperature iko vipi.
Ndiyo, ndiyo.
Ya kwanza tu ni kawaida hiyo, leo kuna joto ama unaona labda kuna baridi, lakini huyu mtu anatoka na jasho, kwa hiyo inamaanisha kuna tatizo.
Ndiyo.
Au unaweza ukatumia ile thermometer. Time ya COVID tulikuwa tunatumia ile gun, unaangaliwa hapa, okay?
Ndiyo. Ehe.
Au kuna ile thermometer itawekwa mdomoni au itawekwa hapa.
Ama kwa kwapa, naam.
Yes. Kwa hiyo as a caregiver ni jukumu lako kuhakikisha huyu mtu, mbona leo joto, sababu joto la mwili likiwa jingi inamaanisha kuna shida itatokea, na pia ikiwa chini pia so this is something that has to be monitored.
Ndiyo. Ni shida.
Another thing ni oxygen concentration. This goes a notch higher, kujua ni amount gani ya oxygen ipo katika blood yake, although iko na machine yake special huwa inawekwa hapa kwenye kidole. So either utapewa hospitali ambayo mtu anaweza akatumia nyumbani, au hizi vipimo sana sana zinapatikana hospitali.
Oh.
Nyingine ni respiration, alright? Katika respiration ile kuangalia huyu mtu je, anapumua? Ehe, tunarudi pale pale. Utajuaje mtu anapumua?
Unless kama sijakosea, kuna mtu huja akaeka nini kama kidole puani kusikia kama anapumua, ama sijajua, mimi najua tu kama ni hiyo peke yake, unless kama ni ile ya heartbeat ndio najua, labda ushike mkono mahali usikie kama heartbeat ya mtu ina move.
Ndio. Ehe. Ndio. Okay, katika respiration ambayo ni breathing, okay. Normally tukitaka kujua mtu kama anapumua ni kama ulivyosema, teka kidole hapa nione kama ehe. Ama utaangalia tumbo, unaona tumbo inapanda ikishuka, alright?
Kumbe sijakosea bwana. No,
Yeah, so basically ni hivyo tu.
no.
Kwa hiyo hata caregiver, I need to know if you're breathing or not. You see, that is one of my duties kujua haya, huyu leo anapumua huyu au ndo keshaenda.
Ndio.
Alright? Na some haya, okay, tuachane na hiyo, tuje kwa pulse ambao ulitaja, hii ni kujua kama moyo una Haya, tena swali nakuuliza Haifa.
Kwa nini unapiga?
Kujua mtu moyo wake unapiga unaangaliaje?
Kuna mwingine ataweka masikio hapa kwa kifua kusikiza kama inapiga.
Ndio.
Kuna mwingine atashika mkono asikie kama pulse yake hapa kwa nini sijui inaitwa asikie kama hiyo pulse ina move.
Kwa wrist. Ndio.
Ndio, naam.
Ehe, hujakosea sana. Kwa hiyo tuseme ya kwanza ni kuangalia kuweka masikio usikie kama moyo dudu unapiga.
Naam. Unapiga. Naam.
Unaweza pia ukashika hapa kwenye pulse, kuna hapa jugular vein, alright? Kunayo hapa pia nyuma ya nini, kunayo hapa unaweza ukaangalia.
Naam.
Alafu kuna hapa hii sehemu inaitwa groin. Pia groin kuna mshipa mkubwa sana ambao
Ah. Ndio maana saa zingine mtu ukishika unasikia kama kuna
kinapiga dudu dudu dudu. Yes, hizi zote ni basically kwa sababu unakuta mtu anasema ha, huyu hapo the heart is not beating, and then you confirm somebody is dead.
Naam.
That's why hata tukiwa nyumbani, if labda unamwangalia mtu, before you confirm this person is dead, you need a medic to confirm it for you. Kwa sababu kwa mfano, nikupe mfano, umesema nataka kuangalia kama huyu moyo wake unapiga.
Kweli.
Hebu imagine umeenda kumwangalia mgonjwa, umefika kwanza unaona maybe this person is not breathing. Kitu cha kwanza kitatokea ni nini? Utapanic.
Utapanic.
Alright? So hata kama naangalia pulse hapa, wewe mwenyewe unatetemeka. Na hapa ili kujua kama inagonga you have to be very still. Lakini wewe tayari umesha panic, unatetemeka, kwa hiyo unaweza usisikie.
Kweli.
Unaweza ukashika hapa, wewe mwenyewe unatetemeka, hujui kama ni wewe moyo. Alafu umeweka nini yako, sikio lako kwenye kifua chake kuangalia kama moyo wake unadunda.
Ni moyo ehe.
Yako tayari you are anxious, that means your heart is also beating. So you do not know if ni yako inadunda ama ni ya ehe.
Ama ni yake.
Now for somebody who is trained, for a medic atakuwa very composed because I know that nikipanic naweza nisipate the right vitals.
Kweli.
Ama kama hautoweza wewe, kimbia hospitali ama ita majirani ama mkimbizeni hospitali ili aweze ku they confirm if this person.
Kweli.
Sometimes moyo unaweza kuwa unapiga but very faintly. Kidogo sana in that hata wewe huwezi ukasikia ama huwezi kunotice.
Ndio.
Alright? Anyway, and ya mwisho ni pain. Leo unakuja unamuuliza mgonjwa wako, unajisikiaje leo? Sasa, hey, naumwa. Hebu niambie, in a scale of 1 to 10, huu uchungu uko wapi? 1 inamaanisha sio sana, but 10 inamaanisha ni sana. Kwa hiyo uchungu yako iko wapi? Anambia, we, niko 7. Uchungu yako iko 7. Unaona, unamuuliza anajisikiaje, au sometimes pia unaweza kana unamwangalia mgonjwa ambaye hawezi kuongea.
Ndio.
Utajuaje mtu ana uchungu na hawezi kuzungumza? How can you tell?
Unless facial expressions.
Exactly. Don't doubt yourself.
Oh, kumbe niko sawa.
Yes, facial expressions, eh. Utaona kabisa labda ukimshika mguu ana wince, okay?
Naam. Ndio.
Ama ana nini, ama pia unaweza ukamwambia, Haifa, nikikushika hivi kama unasikia blink twice. Unaona? Ama kama hasikii don't blink. Kuna vile tu utatengeza rapport ya kuweza kujua jinsi gani wewe na mgonjwa wako au wewe na mtu mwenyewe unamwangalia mnaweza mka communicate.
Naam. Naam, naam.
Okay? Haya. Katika pia kazi zingine za caregiving ni ku make sure that wewe ndio tulisema kupeana dawa ni kazi yako wewe. Alright? Now, katika administration ya kupeana dawa, katika kupeana dawa kuna mambo sita ambayo inabidi tuwe conscious of. Cha kwanza ni the right patient. Unapopeana dawa ukiwa nyumbani, hata kama ni mama ama yoyote ule unapeana dawa, lazima uhakikishe huyo ambaye unapeana dawa ni mgonjwa kweli. Kwa sababu unaweza kuta sometimes watoto ni wengi, haujui hata kuchanganyikiwa ile hujui unampa dawa ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo you have to make sure that ule ambaye unampatia dawa ni yule ambaye anastahiki. Okay? Cha pili ni right medication. Alright? Sometimes especially for people ambao wana long term illnesses, unakuta huyu mtu ana madawa mengi. Alright? Kwa hiyo hata hujui gani ni gani. Alright? Ama alitoka hospitali hii akapewa dawa hii, ameenda hospitali ile akapewa dawa hii. Sasa hata wewe unaona si dawa zote ni zake.
Ndio.
Za hujui gani ni gani. So you need to be very cautious of the kind of medication you're giving. It has to be the right one. Alright? Kingine ni right dosage. Hapa kwa right dosage ndo watu wengi sana wanakosea. Umeenda hospitali, daktari amekwambia huyu mgonjwa wako mpe dawa mara tatu kwa siku. 3 times. Mara tatu. Let's say tembe moja mara tatu. Lakini wewe unafika nyumbani unampatia yeye tembe tatu kwa mpigo.
Jamani.
Inatokea sana.
Inatokea kweli, maana kuna mtu hajasoma ile nini ile ni sijui ni prescription, hajasoma vizuri.
Prescription, yes.
Yaani utakuta mimi nakumbuka mamangu alikuwa ana mchezo.
Ndio.
Nakumbuka nilimwambia, nilikuja nikasoma, Amba naambia mama sasa hii si imeandikwa hivi, mbona wameza hivi?
Ndio.
Amba si basi maana sielewi, maana nimeisoma mimi nikasoma kitofauti yake, badala nisome the rate nikamwambia amezwa hivi, amba basi mimi mwanangu nimemeza sijui ni ngapi.
Ndio. Ehe. Na unakuta pia saa zile ukienda pharmacy, ukiwa hospitali, hata kama unajua kusoma, but yule pharmacist ana insist.
Ndiyo.
Ameshaiandika pale 3 times 1 na wewe kabisa unaelewa ni 3 times 1, lakini atakueleza. Atakukumbusha tena. Kwamba unaona hii dawa tumeandika mara ngapi? 3 times 1. Na usually kwa watu ambao let's say wana maradhi ambayo ni ya uchungu, unakuta hata ukimpatia ile let's say anafaa kumeza tablet moja, atakwambia kiniongezee. Niongezee, haitoshi, haitoshi. That's why it's also recommended that wewe ukimwangalia mgonjwa make sure dawa zake ziko mbali na yeye. Kwa sababu unaweza ukampatia hiyo ukapiga about time hivi akachukua ile chupa yote akameza. Au huwezi kujua labda that day he has suicidal thoughts akaamua akameza dawa zote. Mtu anachukua Piriton zote anameza, you know? Kwa sababu ule mtu ambaye ni mgonjwa pia kumbuka mentally pia hayuko sawa. Kwa hiyo katika dawa pia make sure that ile dosage ambayo unampatia pia usipitilize na usipunguze sana. Alright?
Naam.
Another thing ni right reason. Alright. Kuna watu yeye bora ameze dawa, especially you can really get addicted to painkillers.
Kweli.
Unasikia kauchungu pahali tu hata akahitaji dawa but unasema unaenda unatafuta.
Ah, acha ninywe dawa bwana.
Because pain is a good thing. It tells you that there is a problem. Ikiwa all the time you are numbing pain, inamaanisha something is wrong. Ukisikia uchungu inamaanisha ni mwili wako unakwambia kuna tatizo. Alright? Na ikiwa let's say unaumwa na kichwa sana, ndio utameza painkiller. But hii painkiller labda unafaa kuimeza leo peke yake. Kesho kichwa bado kinauma. Inamaanisha hii painkiller sio dawa yake. Kwa sababu what a painkiller does, it kills the pain, it does not treat.
Ndio.
That's why ukiona ndio unaambiwa if symptoms persist, seek medical advice.
Ndio.
But kuna wenzetu kabisa yeye amekaa mwaka mzima anakunywa tu Panadol. Akisikia kichwa kinauma, Panadol. Ukienda unaambiwa uko na tumor. This is something that you could have ungekuwa umesha itreat kitambo.
Ume prevent, ndio.
Yes.
Naam.
Another thing ni right route. Maybe nikuulize Haifa. Napenda, I'm trying to make this engaging. Unajua ni routes gani za kupeana dawa? Kuna dawa za kumeza, kuna dawa za
Kuna dawa za kudunga. Nadhani ni hizo za kumeza na kudunga kama ama unless kuna nyingine zaidi ya hapo, kuna zingine za insertion, kuna zingine pia za kuingiza, ndio.
Kuna dawa za kupaka, kuna dawa za kuingiza huku, zinaitwa suppositories.
Hizo za kupaka pia.
Kuna gani nyingine? Za kupaka.
Nadhani ni hizo mimi.
Okay. Ah, hujakosea sana. Kumbuka tumesema we are all caregivers na yale mambo ambayo mimi nayafundisha si mambo mapya.
Ndio.
Alright? Kwa hiyo kuna dawa za kupaka. Okay, labda mtu ana mashilingi, ana kidonda cha juu, ana sijui nini, ehe.
Ndio.
Kuna dawa za kumeza hizi ambazo ni tablets. Kuna dawa za pia za kumeza ambazo ni syrup zinapewa watoto sana.
Ndio.
Haya, kuna dawa za kuingiza especially watu ambao wana infection zinaitwa suppositories, either zitawekwa mbele au zitawekwa nyuma, especially kwa watoto ambao let's say mtu ana constipation, mtoto haipati choo, akienda hospitali kuna vitu zinaingizwa huku nyuma, dawa zinaingizwa humo.
Infections.
Ama kina mama ambao wana UTI, kuna tablets tunapewa za UTI za kuingiza.
Ndio.
Haya, kuna dawa za zinaitwaje, za kuvuta. Okay, tuseme watu wa asthma, si alright.
Kweli, kweli, kweli.
Kuna hizo, alafu kuna wale ambao unaambiwa labda ujifukize na ile steam so that kufungua lungs na nini na nini. Kwa hiyo pia wewe ukipewa dawa make sure that unajua hii dawa ni ya kwenda wapi.
Kweli.
Sio dawa ya kumeza unampaka mtu au dawa ya nini. Unajua hiyo
Dawa ya kunywa unamfukiza nayo.
kuchanganyikiwa, watu wanaweza kuchanganyikiwa.
No.
Na ya mwisho kabisa ni right documentation. Wewe kama caregiver, na tumesema pia caregiver unaweza kuwa wewe ndo mama ndani ya nyumba au baba au mlezi, unahakikisha that zile dawa ambazo huyu mtu wako unampa zinaandikwa chini. Unakuta kwa mfano mama amempeleka mtoto hospitali, unauliza mama, ulimpatia dawa gani? Ah, ilikuwa box ya blue. Mama, dawa ngapi ziko kwenye box ya blue? Hiyo tembe ilikuwa ya white kubwa. Mama, kuna dawa nyingi ni za white.
Zote ziko white.
So katika ile documentation it's either uende na ile prescription useme mgonjwa wetu alikuwa anameza hizi dawa, kwa sababu daktari atakuuliza mlikuwa mnampatia dawa gani? Sema ah, amemeza Panadol. Kumbuka pia tunapenda sana kusema Panadol kwa kila dawa ambayo ni painkiller. Nimemeza Panadol. Lakini kumbuka kuna painkiller za nini nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo make sure that either you write it down ama you take a picture.
Na ndio maana utakuta labda kama kuna caregiver labda yeye shift yake ni mchana peke yake, labda hayuko shift ya usiku.
Ndio.
Wanaarifiwa zaidi waandike chini na waelezee pale nyumbani, ama mtu ambaye wanajua amesoma vizuri anaelewa, wamuelezee hii dawa hii unapompe masaa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ndio kuna daktari ambao atakwambia baada ya masaa 6 make sure anakunywa.
Yes.
Maana si ile kama labda 24 hours, labda wewe kuanzia leo mpaka kesho, kuna mwingine atakwambia saa 9 usiku hakikisha amekunywa, labda wewe haupo, inabidi kuna mtu ambaye atoe hizo instructions.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Na katika certified caregivers kunayo hiyo inaitwa a daily schedule. It is something that every caregiver has. Ni kama booklet hivi, unaingia leo unasema leo nimemfanyia nini na nini na nini. Alafu unaangalia labda kama leo nimemuogesha, nimeona, nime notice nini kwenye mwili wake. Sababu labda leo nimekuja kukuosha haukuona vidonda.
Ndio.
Leo nime notice kuna vidonda. I'm supposed to write it down. Kwa sababu kumbuka caregiver ni yule ambaye yupo katikati ya daktari na familia. Kwa hiyo mimi ndo nipo hapa katikati. Kwa hiyo in case of anything, hata tukimpeleka huyo mtu hospitali, mimi ambaye nakaa na mgonjwa wako ndo nitaulizwa leo mama aliamkaje? Naambia leo mbona alikuwa sawa, lakini nilipofika labda mida ya saa 6 hivi akazidiwa. Alright? Ama ai, jana alikuwa na sensation kwenye mikono, but leo nikimuogesha ama tukifanya mazoezi ni notice that mikono yake inaanza kuwa numb. All this you have to document. Sababu imagine scenario whereby tumemkimbiza mtu hospitali, daktari anauliza ziko wapi scans zake? Hakuna mtu anajua. Alikuwa anameza dawa gani? Nobody knows. It shida imeanza lini? Nobody knows. You see, na hizi ni nini ambazo zinatokea kawaida kabisa, zinatokea, lakini that's why na make sure that hii awareness ya caregivers ipo, ili ikiwa una mtu ambaye ni muhtaji, mtu ambaye anahitaji yupo nyumbani na wewe hauwezi kustep in, there are people who can do that for you.
Kweli, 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 kweli.
Alright? Yes. Alright? Na maybe cha mwisho tu katika hii segment, tuangalie what will a caregiver day be like.
Naam, naam.
Wewe ambaye unamwangalia mtu wako, siku hazifanani.
Ndio, ziko tofauti.
Yes. Kuna siku ambayo mtakuwa sawa kabisa.
Ni kama vile binadamu anavyoamka siku hii ya leo, ukiamka na furaha, kesho mara na uzuri, mara kesho kutwa na hasira.
Aha. Ndio. Yes. Aha. Haya, katika siku ya caregiver nimetumia hii kukuonyesha ni jinsi gani siku hazifanani. Kuna siku ambayo itakuwa a very easy day. Wewe na babu yako, wewe na mgonjwa wako, wewe na nani na mtoto wako. Very good day, leo mmepiga story, mambo yanaenda sawa.
Kabisa.
Kuna siku it's a challenging day. Yaani unaona mambo hayaendi. Leo mimi sijui ana kisirani gani. Labda hata ni wewe una kisirani leo. You know, things leo vitu haviendi, amekataa kula, hataki kuoga, hataki kusikia, hataki kukuona. Wewe mwenyewe pia una feel energy level yako leo iko low, hujisikii kufanya kitu, you see.
Ndio. Naam.
Kuna siku ambazo uta feel very optimistic. Ah, huyu anapona huyu. Mashallah, leo amekula, leo ameoga, leo amezungumza. Na ukiuliza watu wengi sana, especially wale watu ambao wanaangalia wagonjwa, ni kauli ambayo inatumika sana, although medics can say yes or no, but watu wanasema huyu kabla hajafariki hiyo siku alikula, alikuwa na furaha, alikuwa tukija, lakini hiyo siku si tulifikiria anapona, lakini kumbe maskini ndo anaenda.
Alikuwa na furaha. Ndo hivyo.
Although kuna wale kabisa labda hiyo siku amerecover, ndio tunasema siku hazifanani. Jana labda ulimwacha akiwa mnyonge, leo umekuja mashallah, anataka kunywa uji, anataka kutoka nje, anataka kuoshwa, amefurahi kukuona, mpaka hiyo siku unasema leo mashallah mgonjwa wangu anapona. Ah, leo mama ameshinda vizuri. Leo nyanya, yani mashallah. Then kuna siku you feeling a little bit guilty. Alright? Unajiambia labda, especially somebody who is in so much pain, unasema wallahi mimi ningekuwa na hela ningempeleka mama hospitali hii na hii na hii. Kama ningekuwa na uwezo, mamangu angekuwa hapa. You know, the days you feel like you're not doing enough, like efforts zako hazitoshi, especially when you're looking after someone. Kumbuka yeye mental state yake haiko sawa.
Ndio.
Kuna siku atakufanya wewe uhisi like there's nothing you're doing. Ama kwa mfano katika nyumba zetu unakuta unaambiwa mzazi anaweza akawa na watoto 10 na akawaangalia wote, lakini watoto 10 wanashindwa kumwangalia mzazi mmoja.
Naam. Kweli.
Alright? Now imagine wewe ndio the chosen one, wewe ndio wa kumwangalia mzazi wako. And then kuna siku mamako atakutukana na wewe ndio uko pale Haifa, wewe ndio wa kumuogesha, wewe ndio wa kumfanya nini. Ndugu zako hata ile kukuambia shukran kwa kumwangalia mama hakuna.
Naam.
Alright?
Kweli.
Kuna time una feel guilty, unasema yani I wish I could do more, and something like that.
Naam.
And there are days you'll feel so frustrated mpaka unajiambia mimi hii kazi sitaki.
Kuishi sitaki.
Sitaki kumuona huyu mgonjwa. Kaeni na mama yenu, nimeenda. Hata kwa caregivers, hata kwa kazi tu, kwa sababu siendi kwenye hiyo nyumba mimi. Huyu mgonjwa namwangalia kila siku, mimi ndo nafanya kila siku, this family does not appreciate. I don't want, nimequit, natafuta kazi nyingine. You see, siku hazifanani.
Ndio.
Ingine ni approaching burnout. Kuna time kabisa, Haifa, unasikia mwili umekataa. Na imagine you have somebody you're taking care of. Yani you don't have a choice. Yani unasikia, unajua kuna time unataka kulala tu.
Ndio.
Mwili umekataa kabisa, you don't feel like doing anything, but now
Na ndo hivyo hivyo hata kazi ambazo tunafanya sisi za kawaida hizi za kazini, unasikia tu siku moja unasikia sijui useme unaumwa, ndo usie, kwa sababu mwili imechoka, Unataka tu yani upumzike, urelax kidogo, angalau usikie upata amani ya moyo.
Za kawaida, Imekataa. Haya, na kuna siku ambazo you're just having fun. Hiyo naweza sema pia ni zile siku ambazo you're feeling optimistic, everything is going well na nini na nini. Na katika hii it just shows you that days are not the same. There are days that are going to be for you. Mama Ali alayhi salam anasema there are days that are for you and there are days that are against you.
Ndiyo.
On the days that are for you, be thankful to Allah. And the days that are against you, do not forget the days that were good for you. Unajiambia, okay, there's light uko mbele ya tunnel.
Ni kama wanakwambia there's light in every darkness.
Yes.
Kwa kila giza kuna nini.
Na ukisha understand that siku hazifanani, najua ah, huyu leo amekasirika hasira zake, kesho atakuwa sawa. Unaona, once you put that in your mentality, hata hii kazi utaifanya. But imagine kama siku zote nyinyi ni kukasirika tu. Hamna hata ile unaambiwa mambo yatakuwa sawa.
Utazeeka haraka bure. Shukran sana.
Khair, inshallah, khair.
Shukran sana Dada Intifadha kwa kuweza kutuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na hayo, na naamini mpenzi mtazamaji atakuwa amefahamu mengi, japo najua tumeenda muda sana, lakini naamini kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa ni muhimu sana kuweza kuangaziwa.
Afwan. Ndio. Ndio.
Shukran sana.
Afwan, afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na dada yetu Intifadha Bashir umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na caregiving. Ametuelezea masuala mengi, vital signs ambazo unafaa kujua, akatuelezea kuhusiana na vile unafaa kujua siku yako itakuwa, unakwambia siku hazifanani, naomba kila nyani ana siku yake. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalama.